Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa wa salatuhu wa salamuhu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'd. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wa yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala faqsus alqasasa la'allahum yatafakkarun. Ndugu mtazamaji, ni siku nyingine tena tunakukaribisha ili tuendelee kuwaeleza wanazuoni wetu wa Afrika ya Mashariki, ikiwa halaka ya leo kama tulivyoahidi katika halaka iliyopita tulipomzungumza mwenye muadhamu, tukaahidi kuwa leo tutamzungumza Asayid Hussein Badawi. Naam, Alhabib Alalim Alfannan Asayid Hussein bin Ahmad Badawi bin Saleh bin Alwi bin Abdullah bin Hassan Alqadhi bin Ahmad bin Abdullah sahibu Tuyur bin Ahmad bin Harun bin Abdurrahman bin Ahmad bin Abdullah bin Sheikh Muhammad Jamal al-Layl bin Hassan al-Muallim bin Muhammad Asadullah bin Hassan al-Turabi bin Ali bin Faqih al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi bin Muhammad sahib al-Mirbat bin Ali Khali Qasam bin Alawi bin Muhammad sahib al-Sawma'a bin Alwi bin Ubaidillah bin al-Imam al-Muhajir ila Allah Ahmad bin Isa al-Naqib bin Muhammad Jamaluddin bin Ali al-Uraydi bin Ja'far Sadiq bin Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidin bin Husaini as-Sibti bin Ali bin Abi Talib, vile vile Hussein as-Sibti bin Fatima az-Zahra bint Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, almaarufu akijulikana kama Abu Abdillah. Babake ni Asayid al-Imam Ahmad al-Badawi bin Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl, almaarufu akijulikana kama Mwenye Badawi, na mamake ni Bi Qamar bint Muhammad al-Amudi. Said Hussein Badawi alikuwa akijulikana kama Abu Abdillah, na sababu ya kuitwa hivyo ni kuwa safari moja Said Hussein alikuwa yuwatembea na babake Mwenye Badawi. Hapo yeye ni mdogo kama miaka 6 hivi, na ndiye aliyekuwa mtoto wa kutembea na babake saa zote. Siku hiyo Said Hussein akamwambia babake, baba, wewe umenipa jina la Hussein na Hussein wote wamekonda. Hussein Muhdhar amekonda, Hussein Mwiwa amekonda. Sasa mimi silitaki tena hili jina, nibadilishe. Basi Said Ahmad Badawi akacheka sana na akawa huwatolea watu kiswa hicho kila mara. Kisha Said Ahmad Badawi akamwambia mwanawe Said Hussein, basi kuanzia leo wewe ni Abu Abdillah, ambapo hilo jina la Abu Abdillah ni kunia la al-Imam Hussein Asibti, ambaye kwamba ndio babu yao. Said Hussein Badawi alipata bahati kubwa sana ya kupendwa na mabwana wakubwa na kupewa majina mengi ya lakabu. Mfano Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad pamoja na Sayyid Alwi Mzee Mwenye, ambaye ni ndugu yake mkubwa kwa baba na mama, walikuwa wakipenda kumuita Al-Muwaffaq kwa tabia yake ya kuwafikiwa katika kila jambo analolikusudia kulifanya. Katika watu wengine mabwana wakubwa waliokuwa walimpatia majina ni Asayid Umar bin Abdullah almaarufu Mwinyi Baraka, alikimuita Nashiru Tariqati Alalawiya, yani mwenye kueneza tariqa ya Alawiya, kwa kuimba kaswida za mabwana watukufu na tabia zake njema. Asayid Hussein Badawi alizaliwa tarehe 2 mfungo 6 Rabiul Awwal katika mwaka wa 1352 1352 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawia na tarehe 25 mwezi wa 6 yani June mwaka wa 1933 1933 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Na alizawa katika mtaa wa Riadha kisiwani Amu yani Lamu, na akapata malezi mema kutoka kwa wazazi wake wawili Sayyid Ahmad Badawi na Bi Qamar. Malezi mema na yaliyosheheni uchamungu na elimu, japokuwa hakupata kumjua babake kwa uzuri sana, kwani babake aliaga dunia Sayyid Hussein akiwa na umri wa miaka 6. Sayyid Hussein Badawi akaendelea kupata malezi kutoka kwa mamake na ndugu zake wakubwa, haswa Sayyid Abdurrahman Khitami almaruf Sharif Khitami, akimpenda sana, bali alimchukua na kumweka nyumbani kwake na kumpa malezi mema pamoja na kumsomesha. Sayyid Hussein alikuwa na ndugu wengi sana, kwa jumla wote walikuwa takriban 21, lakini kwa upande wa mamake walikuwa wasita, nao ni Asayida Salma, Asayid Alwi ambaye almaarufu Mzee Mwenye, Asayida Zainab, Asayida Ummu Kulthum na yeye mwenyewe Sayyid Hussein, na wa mwisho Asayida Maimuna. Sayyid Hussein Badawi kisha alipofikisha umri wa kuanza kujua na kushika vitu, alipelekwa chuoni na kusoma Quran kwa Asayid Umar Al-Aidid na kwa mwalimu Ali Sabu ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa babake Said Ahmad Al-Badawi. Kisha akasoma tajwidi kwa Sheikh Abdurrahman Bwana Ammi ambaye naye alisoma kwa Said Alwi bin Abi Bakar Ash-Shatri almaarufu Mwenye Alawi. Huyu Mwenye Alawi ndiye aliyechukua tajwidi kutoka Makka kwa ijaza na kutuletea huku kwetu Afrika ya Mashariki. Sheikh Abdurrahman Bwana Ammi ndiye aliyempa Said Hussein ufasaha wa Qur'ani na mengine mengi. Maana yake tajwid ina mambo makubwa sana, kwani baada ya kujua tajwid kuna na kusomeshwa mapokezi mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya yote Said Hussein aliyasoma na kumaliza kwa mwezi mmoja tu, na hapo alikuwa akishirikiana na mwanafunzi mwenzake ambaye alikuwa mzuri kwa upande wa tajwid akiitwa Sheikh Muhammad Talib. Na walikuwa wakimaliza kusoma kwa shekhe lao wanaenda katika msikiti wa Liwali Saif, na huko wakisomeshana na kutalii kwa pamoja. Said Hussein Badawi alipoanza kusoma kwa Sheikh Abdurrahman Bwana Ammi alikuwa kwanza hamtoi makosa kabisa, mpaka pale Said Hussein alipomuita kando na kumuuliza, mbona mimi hunitolei makosa kama wanafunzi wengine? Sheikh Abdurrahman akamwambia, nitakutoleaje kosa na babako ni shekhe langu? Said Hussein akamuuliza, basi huku ndiko kumlipa kwa kutonitolea kosa? Basi Said Hussein asema, nilipoanza kutolewa makosa nilihisi ni kama sijui Qur'ani, lakini aliunyosha ulimi wangu na kunichonga kisawasawa, na kwa muda wa mwezi akanipa ufasaha wote aliyopokea kutoka kwa shekhe lake. Na alipomaliza kunisomesha, shahada kubwa aliyonipa ni kuniambia, sasa kasome popote ulimwenguni, hautatolewa kosa. Na kweli kwa kupitia neno lake hili lilithibiti pale alipokuja ziara nchini Kenya bingwa wa ulimwengu katika usomaji wa Qur'ani kwa tajwidi, Sheikhul Qurra Mahmud Khalil Al-Huswari wa kutoka Misri, alipokuja Malindi Kenya, na kabla ya yeye kusoma akawataka wasomaji wa Kenya wasome kwanza. Basi kila aliyesoma Al-Huswari hakukubali qiraa chake mpaka aliposoma Said Hussein qiraa cha mwalimu wake Abdurrahman Bwana Ammi, lakini kwa sauti ya mwenyewe Al-Huswari. Na alipomaliza kusoma Sheikh Al-Huswari alikuwa amekaa na Imam Ar-Rahil Said Muhammad Al-Bidh, akamuuliza, huyu amesoma wapi? Said Muhammad akamwambia Lamu. Sheikh Huswari akamuuliza, Lamu ni wapi? Huyu hajasafiri kabisa kwenda Misri? Said Muhammad akamwambia hajasafiri kwenda Misri kabisa. Sheikh Huswari akasema, lau kana fi Misra lakana yundhar, huyu lao angelikuwa Misri angelikuwa aangaliwa vizuri, kwa maana angelipwa vizuri. Kisha Sheikh Huswari akamuuliza Said Muhammad, huyu huku kwenu ulipwa pesa ngapi kwa mwezi kwa usomaji wake? Said Muhammad akamwambia huyu husoma bure. Sheikh al-Qurra Sheikh Husari akasema basi huyu yuko katika zama za masahaba. Kisha akampa Said Hussein kishale chake kama ishara ya kukubaliwa kisomo chake na kuwa pia ni ijaza kabisa. Walipokutana tena kwa mara ya pili Unguja, yani Zanzibar, Sayyid Hussein Badawi akasoma tena, na hapo Sheikh Husari amemsahau. Alipomaliza kusoma, Sheikh Husari alimpa Sayyid Hussein barua ya masomo ya bure, yani scholarship, ya kwenda Misri kuongeza maarifa yake katika elimu ya qiraa na tajwidi. Lakini kwa bahati mbaya, yalipotokea mapinduzi ya Zanzibar mnamo mwaka wa 1964 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia, mambo yote yakaharibika. Sayyid Hussein Badawi baada ya kupata mafunzo mema ya Qur'ani na tajwidi, sasa akaingia katika marhala ya pili, nayo ni kutafuta elimu ya dini, yani taalim. Ametoka tahfidh, sasa ameingia taalim. Na alipopalenga kwanza kwa ajili ya elimu ni Madrasatun Najah, chuo kilichokuwa kimeasisiwa na babake Said Ahmad Badawi na Sheikh Muhammad Fadil mwaka wa 1934 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia. Na akasoma kwanza kwa ndugu zake wakubwa na waliokuwa wametalii vyema elimu hiyo, nao ni pamoja na kwanza ni Al-Habib Said Ali Badawi, kisha Said Muhammad Din almaruf Sharif Din, kisha kuna na Said Abdurrahman Sharif Khitami, kisha kuna na Said Hassan Badawi Al-Muthaqqaf, kuna Said Alwi mzee mwenye, na kuna Said Muhammad Bahsan. Huyu Said Muhammad Bahsan ni mpwa wake, yani nephew, na ni mtoto wa ndugu yake mkubwa Said Ali Badawi. Na japokuwa alikuwa ni mpwa wake, lakini alikuwa ni mkubwa wake kiumri kwa takriban miaka 8, na alimsomesha somo la faraidh na fiqhi. Said Hussein Badawi pia akapata fursa ya kuendeleza masomo yake kwa wanazuoni wengine tajika waliokuweko kisiwani Amu na nchi jirani ya Tanzania, nao ni kama vile kwanza ni Al-Allama Al-Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi, kuna na Al-Allama Sayyid Muhammad Adnan Al-Ahdal, kuna na Al-Allama Al-Sheikh Muhammad Sheikh, kuna na Al-Allama Al-Sheikh Hassan bin Amir Al-Shirazi ambaye kwamba alisoma kwake akiwa Dar es Salaam. Kwa kuwa tarbia au akhlaq ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, bali kuna na mifano mingi yenye kuonesha ubora wa tarbia na namna heshima pamoja na tarbia zinavyoweza kumuinua mtu mpaka kufika katika daraja za juu kabisa. Basi Said Hussein Badawi kwa kuyafahamu hayo alishikana na mabwana wakubwa waliokubalika na kupata tarbia, irshad na muongozo wa kiroho kutoka kwao, na kama wasemavyo wenyewe kuwa jalia elimu yako ni kama chumvi, ni kama chumvi kwa chakula, na ujalie tabia yako ndiyo chakula chenyewe. Mabwana hao ambao kwamba alipokea tarbia kutoka kwao ni pamoja na Al-Arif Billah Al-Allama Al-Habib Umar bin Ahmad bin Abi Bakr bin Sumait, na Al-Arif Billah Al-Allama Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad Al-Maruf Sharif Haddad, na Al-Arif Billah Al-Allama Al-Habib Said bin Abdullah Al-Bidh Al-Maruf Sharif Saidi, na Al-Arif Billah Al-Allama Al-Habib Umar bin Abdullah Alu Sheikh Abi Bakr bin Salim Al-Maruf Mwenye Baraka, na wengineo. Said Hussein Badawi alipokuwa bado yuwasoma Madrasatun Najah, alikuwa pia amepatiwa jukumu la kusomesha, yani mwalimu msaidizi, na aliendelea na kazi hiyo mpaka mnamo mwaka wa 1950 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia, alipooa hapo akiwa na umri wa miaka 17, na alimuoa binti wa kisharifu akiitwa Sayyida Mwana Fatma, ambaye alikuwa ni kutokana na ukoo wa Al-Ahdal kwa upande wa baba, na kwa upande wa mama binti huyo alikuwa ni kutokana na ukoo wa An-Nadhiri, na harusi hiyo ilifanyika kisiwani Rasini. Sayyid Hussein Badawi baada ya kuoa na kwa ugumu wa maisha kisiwani Amu, ikieleweka kuwa Madrasati Najah ilikuwa hakuna malipo kabisa, basi hapo Sayyid Hussein kwa ajili ya kutafuta maisha ilibidi aondoke kisiwani Amu mnamo mwaka wa 1951 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia, na kuhamia nchi jirani ya Tanzania katika mji wa Dar es Salaam. Na alipofika huko akapokelewa vizuri pamoja na kusoma kwa Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi, moja kati ya wanazuoni tajika wa zama hizo, ambaye kwa wakati huo alikuwa Dar es Salaam kwa da'wa, lakini ni mwenye asili ya Unguja, yani Zanzibar, kutoka sehemu za Makunduchi. Na pia akapokelewa na Maalim Ramadhan Abbas Ash-Shirazi ambaye ni mwanafunzi wa Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi. Na huyu Maalim Ramadhan akimpenda sana na ndiye mwanzilishi na muassis wa Madrasatul Abbasiya iliyoko mjini Dar es Salaam. Said Hussein Badawi baada ya kufika Dar es Salaam alipelekwa sehemu inayoitwa Kisiju kwa ajili ya da'wa, na huko akakaa kwa muda wa miezi 6 huku akisomesha, kisha akarudi zake Dar es Salaam na kupewa kazi ya kufundisha shule ya jumuiya katika barabara ambayo hapo mwanzo ilikuwa ikiitwa New Street.
Na baada ya muda mfupi Sheikh Liwali Ahmad Salehe akampa msikiti ambao ulikuwa hauswaliki kwa hali yake mbaya, na Sayyid Hussein akaanza kuurekebisha na ukaimarika, na akauita Masjid Badawi ambao kwa sasa waitwa Masjid Raudha, na akafungua madrasa yake na kuiita Madrasatul Badawi Al-Islamia Mkunguni, Dar es Salaam, na akawa hapo ndipo anaposomesha. Mnamo mwaka wa 1963 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia, Sayyid Hussein alilazimika kuondoka Dar es Salaam baada ya serikali kuamuru afanye hivyo, na hii ni kwa sababu madrasa yake, yani hiyo Madrasatul Badawi, ilipoanza kufana na kuvuma, ikawapelekea Wakristo waliokuwa mtaa huo kuona kuwa Uislamu umeanza kushamiri na kupata nguvu, na ushirikiano umeanza kuwa mzuri baina ya Waislamu wa Dar es Salaam, Zanzibar na Kenya, ikizingatiwa Mombasa na Lamu. Basi hapo kukapangwa njama ya kuondolewa Sayyid Hussein, na waliopanga ni Wakristo wakishirikiana na baadhi ya Waislamu ambao walikuwa wanaona Sayyid Hussein Badawi ni tishio kwa malengo yao ya kibinafsi. Basi wakafanya mkutano na kuamua kuwa huyu mtu, yani Sayyid Hussein, hatumtaki hapa, ndipo akatolewa. Sayyid Hussein kabla ya kuondoka Dar es Salaam, watu wanaompenda, yani wapenzi wake, walikuja kumtaka ushauri kuwa Sharifu, tupe ruhusa tuipendue serikali. Maana yake kando na wale mahasidi kumtaka Sayyid Hussein aondoke Dar es Salaam, yeye pia alikuwa akipinga namna ya uongozi wa aliyekuwa rais wa Tanzania kwa wakati huo, Mwalimu Julius Nyerere. Na sio yeye tu, ama sio yeye pekee, bali pia wanazuoni wengine walikuwa wakilipinga hilo, kama vile Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi na Sheikh Nurdin bin Hussein Al-Ghassani Ash-Shadhili na wengineo, na hawa wote pia walitolewa. Sheikh Hassan akarudishwa kwao Unguja, Zanzibar, na Sheikh Nurdin kwa kuwa alikuwa ni mwenye asili ya Tanzania bara alihamishwa Dar es Salaam na kupelekwa Mgombezi Korogo. Wale wapenzi wa Sayyid Hussein Badawi walipokuja na kumuuliza kuwa Sharifu, tupe ruksa tuipendue serikali, hapo gari za vita zimeanza kuzunguka pale na ving'ora vinalia kila sehemu, ikawa mapinduzi yamekaribia. Sayyid Hussein akawaambia, mimi sikuja kuipendua serikali, nimekuja kwa lengo la Uislamu. Ikiwa nyinyi mwataka kuniombea nibakie Tanzania, niombeeni Kiislamu, sio kivita. Mwanzo mimi sijui vita, sijui mambo ya kupendua serikali, wala sina daraja ya waziri wala cheo chochote kile. Mimi ni Muislamu. Na mambo yaliposhindikana, Sayyid Hussein akatoka na kurudi zake kwao Amu. Kisha mnamo mwaka wa 1963 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia, Sayyid Hussein akaondoka Amu na kuelekea Unguja, Zanzibar, na huko akapokewa vizuri sana na Al-Habib Umar bin Sumait pamoja na ndugu yake mkubwa Sayyid Ali Badawi, ambaye kwa wakati huo alikuwa ni mwalimu katika chuo cha Mahad Islamia Zanzibar, the Muslim Academy of Zanzibar. Sayyid Hussein alipofika Zanzibar akafunguliwa chuo katika msikiti wa Majamvi Mkwajuni, na akawa yuwasomesha hapo mpaka yalipopatikana mapinduzi ya Zanzibar mnamo mwaka wa 1964 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia. Na katika kipindi hicho Sayyid Hussein na familia yake walipata taabu sana, mpaka yeye Sayyid Hussein kutiwa gerezani kwa muda kwa kiswa kirefu, ambapo hapa sio pahali pake. Sayyid Hussein Badawi alipowachiliwa na hali ikatulia kidogo Zanzibar, alimuendea Al-Habib Umar bin Sumait kumtaka ushauri ya kuhamia nchi jirani ya Uganda kwa ajili ya dawa. Maana yake ilikuwa imekuja ombi kutoka kwa watu wa Uganda, na hapo ni baada ya kufariki Sharif Saidi mwaka wa 1383, 1383 Hijria, sawa na 1963 Miladia, ambaye ndiye huyu Sharif Saidi aliyekuwa ameishika Uganda. Al-Habib Umar akampa ruhusa ya kuenda Uganda, japo kuwa watu wa Unguja bado walikuwa wanamtaka. Sayyid Hussein alikuwa na uhusiano mzuri sana na Al-Habib Umar bin Sumait, na alikuwa kila Jumamosi akienda nyumbani kwake kumuimbia samai, na Al-Habib Umar akifurahia sana. Sayyid Hussein Badawi mnamo mwaka wa 1964 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia, kwa amri na ishara ya Al-Habib Umar bin Sumait akaenda Uganda, sehemu za Arua, mpakani mwa Sudan na Zaire, na akawa ni badali ya Sharif Saidi bin Abdullah Al-Bidh kule Uganda. Na kwa amri ya Al-Habib Umar bin Sumait alipofika huko akajenga Masjidul Huda na Madrasatul Fauzi Wassalam, na akaweka taasisi, yani institution, ambayo kwamba aliiita Jumuiyatu Fauz Wassalam, ambayo ilikuwa imejumuisha msikiti na madrasa, na akafanya kazi kubwa sana huko kwa kushirikiana na baadhi ya mashekhe wa huko kama kina Alhaj Hassan bin Hussein Khairallah na Sheikh Abu Huraira, na akaishi huko kwa takriban miaka 17. Sayyid Hussein Badawi kisha mnamo mwaka wa 1981 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia akatoka Uganda na kuingia Sudan. Na sababu ya kutoka Uganda ni kwa kuwa ilikuwa kumeingia vita baina ya marais wawili, Rais Idi Amin wa Uganda na Mwalimu Julius Nyerere wa Tanzania. Ndipo akatorokea Sudan na kushukia katika kambi ya wakimbizi sehemu iitwayo Rijaf, na hapo akaanza kusomesha wale wakimbizi waliokuwepo katika kambi hizo, na hii ni kwa kutotaka kukaa bure. Kisha mnamo mwaka wa 1982 kulingana na kalenda ya Kiislamu, kulingana na kalenda ya Kizungu miladia, Sayyid Hussein Badawi akatoka Sudan na kuelekea nchi ya Zaire, sehemu za Bunya, na huko akajenga msikiti na madrasa na kuziita Masjid Taiba na Madrasatu Taiba. Vile vile akajenga na nyumba za waalimu na akafanya kazi kubwa sana huko. Pia akafungua hoteli na kuiita Zahir Hotel kwa kufananisha jina la Zaire na Zahir, na akanunua mashamba ya kulima ili zote hizi zipate kusaidia msikiti, madarasa, wanafunzi na waalimu, sio kwa lengo la kupata pato la kidunia. Kisha mwaka wa 1985 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia, Sayyid Hussein Badawi akatoka Bunya, yeye na rafiki yake akiitwa Sheikh Jambek, na wakaenda sehemu iitwayo Goma karibu na mpaka wa Burundi, huko huko Zaire, na huko wakajenga msikiti uitwayo Masjid Abrar. Maanake huo mtaa aliyoshukia ulikuwa ukiitwa Berere. Akafanya kama tashbih Abrar na Berere, na akaishi huko kwa takriban miaka miwili, na kwa muda huo wote akawa anasimamia madrasa na msikiti ya Bunya na Goma huko Zaire mpaka mwaka wa 1990 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia, ambapo alirudi kwao Amu. Sayyid Hussein Badawi aliporudi kwao Amu kwa wazee wake, alikuwa amerudi kwa nia ya kustaafu. Sasa ataka apumzike na kuangalia maisha yake tu. Na hapo ndipo wakaja watu wa Lushoto Tanzania, wakamuomba aje asimamie madrasa ya Lushoto, na akapewa ardhi yenye heka 9.5, ardhi ambayo ilikuwa haina ofa, lakini Sayyid Hussein akaiendea mbio ikapata ofa na akatilia vigingi kwa gharama zake mwenyewe, maanake kiwanja hicho kilikuwa chataka kuchukuliwa na serikali. Sayyid Hussein Badawi hapo alipofika Lushoto nchini Tanzania mwaka wa 1990 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia, palikuwa ni msitu na kulikuwa kuna kijumba kidogo ndiyo akakifanya ni madrasa hapo. Kisha akajenga madrasa na workshop na nyumba ya waalimu na bweni la kulala watoto, na hapo ndipo ilipotoka Madrasatul Irshad, na akajenga msikiti na kuiita Masjid Badawi. Lengo la kujenga workshop ni kuwa baada ya mtoto kupata elimu nyingi ya dini, pia apate kujua kazi za mkono ili apate kujikimu kimaisha bila kutaradhilia ama kuombaomba watu kwa lengo la dini. Sayyid Hussein pia akajenga shule ya chekechea, yani nasari, ya kuwasomesha watoto skuli ili watu wapate kujua na kutalii vyema elimu zote mbili, ya dini na ya dunia, yani secular. Na bado alikuwa na nia ya kujenga zahanati, yani dispensary, hospitali na madrasa ya wanawake. Chuo hicho cha Lushoto kina wanafunzi wa kulala na wa kuenda na watoto, yani kuna day scholars na kuna boarders, na watoto wanasoma bure bila malipo ya aina yoyote, na yote haya ni katika bidii na mbio alizozienda Sayyid Hussein. Vile vile chuo hicho kinatoa kila mwaka wanafunzi ambao wamemaliza masomo katika fani mbalimbali kama vile udereva, useremala, ujenzi, ufundi wa umeme na elimu ya dini. Vile vile chuo hicho hupeleka baadhi ya wanafunzi nchi za Arabuni kwa ajili ya kuzidisha na kupanua zaidi masomo yao kama vile Hadhramut nchini Yaman, na wa kwanza walioenda na wakamaliza masomo huko ni kama Al-Ustadh Abdullah Daud na Al-Ustadh Ma'mun.
Sayyid Hussein Badawi kwa kule kuhamahama kwake sehemu tofauti kwa ajili ya da'wa, aliweza kuwafundisha wanafunzi wengi sana, tena kwa marhala tofauti, wanafunzi wasiokuwa na idadi, lakini tutajaribu kuwataja japo kwa mukhtasari. Wa kwanza ni al-Imam Sayyid Muhammad bin Sharif Said al-Bidh. Sayyid Hussein Badawi alimsomesha huyu alipokuwa Madrasatun Naja Amu, na alimsomesha Qur'ani mpaka akahitimu. Na alipohitimu, Sharif Said ambaye ni babake alimtunukia Sayyid Hussein Badawi shilingi 40 na akamwambia, huu ni ujira wako, yani malipo yako kwa kunisomeshea mwanangu. Na alipokea pesa hizo kwa shangazi mtoto ambaye almaarufu akijulikana kama Asayida Hababa Fatma bint Al-Habib Saleh. Na siku hizo miaka ya 40, yani 1940s, ukipewa shilingi 40 ni pesa nyingi sana, waweza kufungua duka nazo ama ukafanya mambo mengi sana nazo. Vile vile Sayyid Hussein ndiye aliyemfundisha Sayyid Muhammad Al-Bidh khat, yani writing, na mabadi'i zote, yani maanzilishi ya elimu. Katika wanafunzi wake wengine ni Sayyid Ahmad bin Ahmad Al-Badawi almaarufu Mwinyi Baba, pia ndiye aliyemsomesha udogoni, ambapo huyu ni ndugu yake mdogo kwa baba. Pia aliwasomesha baadhi ya watoto wake wale wakubwa wa kiume na wa kike, na pia baadhi ya watoto wa ndugu zake. Sayyid Hussein Badawi alipokuwa sehemu za Kisiju, Dar es Salaam na Lushoto Tanga, aliinua sana usomaji wa Qur'ani huko, na dalili ya natija yake utaiona kupitia wanafunzi wake kama vile Al-Ustadh Al-Hadi ibn Umar Kawambwa, amba kwamba huyu ni babake Al-Sheikh Walid Al-Hadi, imamu wa msikiti wa Kichangani Magomeni Mapipa, Dar es Salaam. Katika wanafunzi wake wengine huko Tanzania ni Al-Ustadh Adam ibn Ahmad, babake Al-Fannan Mas'ud bin Adam. Kuna na Al-Ustadh Abdul Khaliq bin Ali ambaye yuko Abu Dhabi. Kuna na Al-Ustadh Ismail bin Muhammad, mwanzilishi wa Firqatu Salam ambaye kwamba yuko Dar es Salaam. Kuna na Al-Sheikh Ahmad Khalil, kuna Sheikh Hamud bin Ali, kuna Sheikh Abubakar Mzee na Abdullah Mzee, kuna Al-Ustadh Abdullah bin Daud ambaye yuko London, kuna Al-Ustadh Sheikh Ma'mun, kuna Al-Fannan Umar Kifigisa, bila kumsahau khadimu wake, yani mtumishi wake ambaye alikuwa hakosi kuwa naye, Al-Akh Yusuf Yahya na wengineo wengi. Kwa kupitia hawa na mfano wao, Kisiju, Dar es Salaam na Lushoto ziling'ara kwa ujuzi wa kuweza kusoma viraa mbalimbali na kwa sauti tofauti tofauti, na hii yote ni kwa kupitia kazi, ujuzi na harakati za Sayyid Hussein Badawi. Na katika maajabu ya Sayyid Hussein Badawi ni kuwa alikuwa aweza anza kufundisha mwanafunzi tangu alif, yani qaida, mpaka akawa qari mkubwa sana. Sayyid Hussein Badawi alikuwa na sauti ya ajabu katika usomaji wa Qur'ani na uimbaji wa kasida haswa za samai, na alikuwa pia ni mshairi wa ajabu sana, na ametunga mashairi mengi kwa lugha ya Kiarabu na Kiswahili. Na katika uhodari wake Sayyid Hussein alikuwa yuwaweza fasiri mashairi ya Kiarabu kwa lugha ya Kiswahili, tena kimashairi kwa namna ile ile na bahari ile ile na kwa sauti ile ile. Sayyid Hussein Badawi pia alitunga baadhi ya vitabu kama vile kitabu cha Nahau ambacho ni sherehe ya Ajurumia ambako ni makhtut, kitabu cha fiqhi ambacho amechambua na kufafanua zaidi masaili ya fiqhi yaliyofichika, bado ni makhtut. Kuna kitabu cha mabadi'i pia ni makhtut. Kuna kitabu cha adhkar bado ni makhtut. Kuna kitabu, nikisema makhtut maana yake namaanisha hakijachapishwa. Kuna na kitabu cha mashairi yake ya Kiswahili na Kiarabu. Vitabu vyake vyote hivi havikupata bahati ya kuchapishwa. Sayyid Hussein Badawi ndiye aliyekuwa sahibu al-maqam wa riadha Amu kwa wakati wake, na aliwachiwa nafasi hiyo na ndugu yake mkubwa na ambaye pia alikuwa ni mlezi wake na mwalimu wake Said Abdurrahman Khitami. Sharif Khitami kwa mapenzi yake na uhusiano wake wa karibu na Sayyid Hussein alihusia katika uhai wake kuwa akifaa Sayyid Hussein Badawi ndiye amswalie, na pia al-Imam ar-Rahil Sayyid Muhammad bin Sharif Said al-Bidh alihusia vivyo hivyo kuwa akifa aswaliwe na Sayyid Hussein, na yeye ndiye aliyewasalia wote hawa kwa kutekeleza wasia wao. Sayyid Hussein Badawi sehemu zote hizo alizotembea alikuwa akifundisha bure kutoka jadi, na mpaka kufa kwake alikuwa hana mshahara wowote ila ni kutarajia ridhaa ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimlipa malipo ya juu zaidi, kwani chochote alichokuwa akitaka alikuwa akipata bila hata kuitisha. Na labda hapa nikupe mfano.
Sayyid Hussein Badawi amehiji hija zaidi ya 30, na yeye mwenyewe asema kuwa hakuna hija kati ya hizo alizohiji ambayo kwamba alilipa kwa pesa zake mwenyewe. Yeye hushtukia tu ashafanyiwa kila kitu, yeye ni kusafiri tu. Hija yake ya mwisho ilikuwa mwaka wa 2014, 2014 miladia, ambapo mimi pia nilibahatika kuwa katika wajumbe waliofuatana naye na tukabahatika kuweza kuwatembelea wanazuoni wakubwa wa Hijaz kama vile Al-Allama Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumait mjini Madina, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Sayyid Hussein Badawi katika kuzunguka zunguka kwake kwa ajili ya da'wa aliweza kuishi sehemu mbalimbali kwa miaka tofauti. Mfano, aliishi Dar es Salaam kabla ya kufukuzwa kwa miaka 12. Aliishi Unguja Zanzibar mwaka mmoja. Aliishi Uganda miaka 17. Aliishi Sudan miezi kadhaa. Aliishi Zaire miaka 8. Aliishi Lushoto kwa zaidi ya miaka 30 tukichanganya pamoja na miaka ya kuugua kwake. Sayyid Hussein Badawi pamoja na miaka yote hiyo ya kuutumikia Uislamu na utu uzima wake, bado alikuwa na ndoto na nia ya kufungua chuo cha kuwafundisha waalimu namna ya kufunza, yani Teachers College. Maana yake alikuwa akisema kuwa watu wengi ni wasomi lakini hawajui namna ya kufunza na kuwaelewa watoto. Kisha akiongezea kuwa watoto wanatofautiana katika ufahamu. Kuna mtoto ukimpeleka kusoma hufahamu hata hafahamu hata akisomeshwa, na kuna wengine hufahamu mara moja akifundishwa. Sasa haya ni mambo waalimu watakikaniwa wayajue. Utawasomesha vipi hawa wawili wenye fahamu tofauti mpaka waelewe? Kisha akisema Sayyid Hussein kuwa kuna njia za kuwasomesha wote hawa, sio kupigana na kutukanana. Wefuata ile tabia ya mtoto na kusoma kwake, mpe kadri ya uwezo wake, na utaona kila mwaka atazidi kupanda kielimu, na atakapozidi huwa na fahamu nzuri zaidi kushinda wale wengine. Sayyid Hussein alikuwa akisema kuwa haya ni katika mambo waalimu hawayajui na yatakikaniwa wayajue, sio vita tu kila saa. Na ndiyo akawa na nia ya kutaka kufungua chuo ama kutunga kitabu cha kumwelekeza mwalimu kufahamu usulubu huo. Sayyid Hussein pia alikuwa na ndoto ya kufungua chuo chenye kufundisha masomo ya upande zote mbili, dini na dunia, kwa lugha ya kisasa integrated, ili mtu akipata shahada iwe ni shahada yenye kutambulika serikalini na hata katika mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Sayyid Hussein Badawi pia aliwahi kuasisi madrasa na msikiti sehemu inayoitwa Yombo mjini Dar es Salaam nchini Tanzania, na ndiyo taasisi yake ya mwisho, na majengo hayo bado yanaendelea kukuzwa na kufaidisha umma mpaka wa leo, na akaziita Yambuul Badawi kwa kushabihisha, yani kufananisha jina la Yombo na Yambuul Badawi. Sayyid Hussein Badawi pia alikuwa ni katika washauri wa mufti mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Yeye Sayyid Hussein pamoja na ndugu yake mdogo Sayyid Ahmad Ahmad Badawi almaruf Mwenye Baba. Na alipoulizwa mufti, mbona kuwafanya hawa kuwa ni washauri wako na filhali sio wa Tanzania? Akasema hawa ni waalimu wangu, nitakapokosea wanaweza kunirekebisha bila kuogopa. Sayyid Hussein katika maisha yake alipokuwa amechoka na mambo ya hapa na pale, alitaka kugura na kwenda kuishi Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawashauri Al-Habib Umar bin Sumait, Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad na Sharif Karama aliyezikwa Kariakoo Nairobi, sio Sharif Karama ambaye kwamba ni wa Mombasa. Na wote hawa hawakumjibu, ila Al-Habib Umar bin Sumait alimwambia kuwa Madina inayo mwenyewe, nenda ukamuombe yeye, hapo akikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyid Hussein akatengeneza makaratasi yake ya kuhama kwa rafiki yake na wakaenda Saudi Arabia, lakini walipofika huko makaratasi yake yakashikwa na bwana mmoja, kisha wakamwambia huyo bwana kuwa huyu, yani Sayyid Hussein, ataka kuhamia Madina. Yule bwana akawaambia kuwa jana mimi nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam usingizini, akaniambia kuwa huna ruhusa ya kuhamia huku kwa kuwa kule kwenu watu bado wananufaika na wewe, lakini ukihamia huku utanufaika wewe pekee, bora ni lipi? Na huyu yani Sayyid Hussein akaona kwamba kwa jawabu ile afadhali arudi zake. Bado Yani na huyu Sayyid Hussein bado kazi zake hazijaisha. Hapo Sayyid Hussein kwa kusikia kauli hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia ulimi wa huyo bwana akalegeza msimamo wake na kurudi zake nyumbani. Na ni kweli kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake Sayyid Hussein tangu kurejea huku alijenga misikiti mingi sana na pia aliasisi madaris mingi sana, na watu walifaidika pakubwa sana na yeye pamoja na harakati zake. Na ndipo hata Al-Habib Ali Al-Jufri alinukuliwa katika maneno yake huku akisema kuhusu Sayyid Hussein kuwa huyu bwana, yani Sayyid Hussein, ni mtu mkubwa sana na amefanya kazi nyingi sana, lakini watu hawamjui wala hawatambui. Sayyid Hussein Badawi aligonjeka kwa muda na alikuwa akiugua maradhi ya sukari, yani diabetes, ambayo mara kwa mara ilikuwa ikimtatiza safari zake za da'wa. Kisha akakatwa kidole cha mguu, kisha baada ya muda akakatwa mguu, na polepole akaendelea kudhoofika kiafya, akawa hawezi tena safari za mbali. Kisha akawa hata kutoka nje hawezi, akawa sasa yeye ni mtu wa kitandani tu, yani lazimul firash. Na mwishowe akapatwa na maradhi ya baridi kuu, yani hemiplegia upande wa kulia, na akadumu katika hali kama hiyo mpaka Mola alipomkhitari asubuhi ya siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi wa mfungo 9, yani Jumada al-Akhira mwaka wa 1442 1442 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na tarehe 10 mwezi wa pili Februari mwaka wa 2021 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, na hatimaye kulazwa siku ya Alhamisi katika malazi yake ya milele walikolazwa wazee wake katika maziara ya Langoni kisiwani Amu. Sayyid Hussein Badawi alifia nyumbani kwake Mambrui, kisha akasafirishwa na kupelekwa kwao kisiwani Amu kwa ajili ya mazishi na kuswaliwa baada ya swala ya dhuhuri katika msikiti wa Riadha, msikiti ambao uliasisiwa na babu yake Al-Habib Saleh bin Alwi Jamalul Layl, na kizazi chake chote kimeutumikia msikiti huu, kama pia yeye Sayyid Hussein alivyoutumikia kwa hali na mali katika uhai wake. Sayyid Hussein Badawi aliswaliwa na ndugu yake mdogo Said Ahmad bin Ahmad al-Badawi mwenye baba, baada ya kuwaomba ruhusa watoto wake waliokuwepo. Sayyid Hussein alikuwa akiwapenda watu wema sana na akiitakidi nyendo zao, na malipo aliyopata ni ya kumtosha kwa kushikana na kusuhubiana nao. Vile vile alishikana na nyendo za wazee wake na salafu wake mpaka utu uzimani mwake. Alikuwa mwenye tabia nzuri, mcheshi kwa wote, hakudharau, uwe mkubwa ama mdogo, atakupa masikizi unayotaka na atakujibu kwa jawabu utakayoridhika nayo. Na hivi ndivyo alivyoishi maisha yake yote, mpole, asiyependa utata wala ugomvi, na aliyependa kuunganisha, sio kutatanisha, mwenye subira ya hali ya juu sana na imani kamilifu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na mahaba na mapenzi ya dhati kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba, waumini na ndugu zake wote kwa jumla. Sayyid Hussein Badawi hata katika utu uzima wake na maradhi yake bado alikuwa na himma, ihtimam na ghera kubwa sana na mambo ya dini, kwani aliwahi sikika akiwa kitandani na huku ni mgonjwa taabani, akisema lau Mola ataniafu nipate siha nzuri tena nitafanya kazi kuliko nilivyofanya katika ubarobaro wangu. Subhanallah, maneno makubwa hayo. Maneno haya nimeyapokea kutoka kwa mwanawe Said Abdul Qadir almaarufu Muhiddin bin Said Hussein Badawi. Inshallah kwa haya tuliyozungumza ambayo kwamba ni machache kulingana na tarikhi yake, Mola Subhanahu wa Ta'ala amrahamu na amjalie pepo ya Firdausi kuwa ndio makazi yake, pamoja na wema waliotangulia, na atupe nasi baraka zao na siri walizokuwa nazo mabwana wakubwa hawa, ili nasi tuweze kufuata nyayo zao na kuiga mifano yao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Mpaka hapa, ikiwa kuna chochote tumekosea, tuwaomba msamaha, na ikiwa yale tuliyozungumza yote yako sawa wala hakuna makosa, ni kwa baraka ya bwana huyu tuliomzungumza, pamoja na taufik ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kukuhusia kwamba kwa mwenye kutaka kufuatilia historia za wanazuoni wa Afrika ya Mashariki kwa upana na kwa undani na kwa kina zaidi, basi ajaribu kutafuta kitabu cha An-Nafahatul Ulya fi Tarikhi Ulamai Sharqi Afrika, ndani yake atapata maalumati mengi. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.